Tumezoea biashara ni kuuza na kununua. Leo nikupe mambo yaliyopo kwenye biashara kwa ujumla. Biashara sio tu kuuza na kununua. Hicho ni kipengele kimoja kidogo cha biashara, sio biashara kwa kubwa. Ukitaka kuifanya biashara yako iweze kuwa biashara na iweze kuwa kubwa, jambo la kwanza ni kuhakikisha biashara yako unaiendesha kama system. Kuna system tano kuu zinazoirun biashara. System hizi tano kuu zinajumuisha, hatua ya kwanza ni kuhusu product ama service unayoitoa. Je, biashara unayoifanya ni product ama service? Je, service hii unaipata vipi? Je, ni mambo gani yaliyomo ndani ya service na ndani ya huduma unayoitoa? Jambo la kwanza ambalo lipo kwenye biashara ni kuhusu huduma na service. Hapa kwenye huduma na service kuna maswali ambayo inabidi ujiulize clearly. Biashara unayotoa ni service au huduma? Unapata wapi hiyo huduma ama hiyo service? Utaiuzaje? Status yake ni koje kwenye jamii? Na unatamani biashara yako ifananieje kwenye masuala ya service? Ya pili, unahitaji kuweza kuwasilisha biashara yako unayoifanya kwa mteja wako sahihi. Unaposema wateja wako sahihi, hapa tunamaanisha sio kila mtu ambaye unayemjua ni mteja wako. It means kuna wateja wako sahihi. Utawajuaje wateja wako sahihi? Njia gani za kuwafikia wateja wako sahihi? Kuna njia zaidi ya 5 ambazo zinatumika kufikia wateja wako sahihi. Ni zipi? Ninawafikiaje? Njia ipi ni rahisi? Njia ipi ni ngumu? Njia ipi na matokeo? Na kwa namna gani nitaweza kuifanya hiyo njia? Na njia ipi ambayo imekuwa proven inafanya matokeo kwa Tanzania? Ni njia ipi ni sahihi? Kwa Dar es Salaam, njia ipi ambayo itaniletea matokeo kwenye biashara yangu? Hizo nimeongelea tu system mbili na nimezitaja kwa majina. Rafiki yangu, nimekuandalia course maalum ambayo itaweza kukupa direction namna gani ya kuweza kufanya biashara yako vizuri. Hapa nimegusia vitu viwili tu na nimevitaja kwa majina. Nimekuandalia course maalum ambayo nimeiandika vizuri, everything, research zote nimeandika vizuri pale, ambayo hii course utaweza kuiona, utaweza kusoma vizuri. Ina kurasa zaidi ya 40, lakini vile vile nimekuandalia video ambayo ina masaa zaidi ya 2.5. Hapa hatuwezi kuelezea kila kitu kwa sababu hapatoshi. So nimekuandalia course maalum ambayo utaipata. Hii itakupa picha tofauti kabisa na biashara unayofanya. Especially mtu anaweza kuwa anasema, vipi kama nafanya online? Ukifanya online, ufanye dukani, ufanye sokoni, ufanye popote pale, system ni zile zile. Lazima ugundue ni system gani ambayo utaweza kuitumia kwenye biashara yako husika na kuweza kupata wateja na matokeo. Kozi hii maalum itakupa mwanga kamili na namna gani kitu cha kufanya. Gharama ya kozi hii maalum ni shilingi 99,000, lakini kwa sababu nimeileta public na natamani kila mmoja ipate kozi hii, nitaiuza kwa shilingi 49,000 tu kwa muda huu wa awali, kuhakikisha kila mtu anaweza kuanza biashara yake na kujua kwa ukubwa.